Karibuni katika uchambuzi wa kitabu changu cha kiitwacho Shushushu, ambacho jina lake hasa kamili ni Afisa Usalama wa Taifa ni mtu gani? Hili ni swali, na anafanya nini? Kwa hiyo lengo la kitabu hiki ambacho nilikiandika na kukichapisha Februari 2016 kilikuwa kujibu maswali haya mawili katika ambayo ndio kichwa cha habari: Afisa Usalama wa Taifa ni mtu gani? Ni mtu wa aina gani na anafanya nini? Kwa hiyo kitabu hiki ambacho kama nilivyosema kimechapishwa mwaka 2016 kupitia kampuni yangu ya usadi inaitwa Adelphil Consultancy, na kitabu hiki hasa ni kwa madhumuni ya kujisomea binafsi. Okay? Kwa hiyo si inaweza kutumika pengine kujifunza kuhusu mbinu mbalimbali za masuala ya ushushushu, na lengo hasa la kitabu ni kuelimisha na kuhabarisha kuhusu taaluma ya intelijensia, kwa sababu naweza kusema na kujivunia kuwa Mtanzania wa kwanza kuandika kitabu kuhusiana na taaluma ya intelijensia. In fact, kwa undani kabisa naweza kuwa miongoni mwa waandishi wa kwanza kuandika kuhusu mada hii nyeti kwa lugha ya Kiswahili. Sasa bila kupoteza muda niende kwenye mgawanyo wa mada katika kitabu hiki. Kwa hiyo kuna mada ya kwanza inahusu kumbukumbu ambayo nimeidedicate kwa watu ambao wameni inspire kuandika kitabu, yani wamenihamasisha kuandika kitabu, kwa walikuwa na mchango katika uandishi wa kitabu hiki. Na pia nimeelezea kuhusu mwandishi, yani mie mwenyewe, halafu na shukurani zangu na utangulizi. Sasa hizi sitozisoma kwa sababu hazihusiani na kitabu kwa ujumla. Sura ya kwanza inahusu afisa usalama wa taifa ni nani hasa. Sura ya pili, afisa usalama wa taifa ni mtu wa aina gani. Sura ya tatu, afisa usalama wa taifa anapatikanaje. Sura ya nne, mafunzo ya uafisa usalama. Sura ya tano, afisa usalama kazini. Sura ya sita, changamoto kwa usalama wa taifa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Halafu kuna hitimisho. Sasa hiki kitabu hakikulenga usalama wa taifa kama kitengo, yani idara ya usalama wa taifa Tanzania. Hiki kitabu kimelenga usalama wa taifa kama taaluma. Yani taaluma hii inaitwa intelijensia kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni intelligence. Kwa hiyo lengo hasa ni kutoa picha ya jumla ya sio taasisi moja, lakini ni kuzungumzia fani au taaluma kwa ujumla na taasisi mbalimbali zinazofuata hizo taaluma. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kitabu hiki baadhi yanayoongea yanakinzana na kinachoendelea kwa mfano huko nyumbani, kwa sababu idara ya usalama wa taifa imekuwa ikitupiwa shutuma ya ukabila, ikitupiwa shutuma ya ubabaishaji. Kuna hili kundi la vijana wapya wameajiriwa hivi majuzi, ndugu zake Magufuli, ambao wapo huko mtandaoni wanasumbua watu, wanatumia vitambulisho vya kazi kutongozea na vitu vya kipuuzi kama hivyo. Sasa hivi sio idara ya usalama wa taifa inavyotakiwa kufanya kazi. Kuna ubabaishaji mwingi, na moja ya sababu kubwa za kuandika kitabu hiki ni tahadhari kwa idara ya usalama wa taifa, kwa sababu athari za kutochukulia swala hili kwa umakini haziwezi kuonekana muda huu, huonekana baada ya muda mrefu. Kwa kitafsiri, kwa kanuni sio rasmi kuhusu usalama wa taifa ni kwamba uimara wa nchi, yaani uimara wa idara ya usalama wa taifa hupimwa kutokana na uimara wa nchi. Kwa hiyo nchi ikiwa imara, ina maana idara ya usalama wa taifa nchi hiyo pia ni imara. Nchi ikiwa legelege, ina maana idara ya usalama wa taifa katika nchi hiyo ni legelege. Sasa kwa Tanzania yetu, kipimo cha idara ya usalama wa taifa ukiangalia kwa miaka kadhaa, kama miaka 10 ya utawala wa Kikwete, mambo ya ufisadi, madawa ya kulevya na vitu vya kipuuzi kadhaa vilivyokuwa vikiendelea, ilikuwa ni kiashirio cha wazi kwamba idara ya usalama wa taifa ilikuwa haina. Na ndio maana Magufuli alipoingia madarakani ilikuwa rahisi kwake kuipelekesha hii idara anavyopenda, maana sasa hivi anaiendesha kama kampuni yake mfukoni, kaajiri ndugu zake huko. Wanapofikia masuala ya kufanya kazi za muhimu hawana uwezo wa kufanya kazi, inabidi kuomba misaada ya majirani, idara za usalama wa taifa ya nchi jirani, au kutoa contract kwa Waisraeli, kitu ambacho ni hatari, kwa sababu hizi taarifa ambazo haya mataifa ya nje yanazipata yatakuja kuzitumia mbeleni, na pengine wakati huo Magufuli hatakuwepo madarakani. Kwa hiyo ni athari ambazo madhara yake ni ya kudumu na kurekebishika inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hakuna urafiki kwenye masuala ya intelijensia, masuala ya ujasusi na vitu kama hivyo. Lakini haya yote tutakuja kuyafahamu katika hiki kitabu kupitia hiki nilichoandika. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna sura hapa kuhusu kumbukumbu, nimetoa kumbukumbu siku kwa kifupi labda nigusie tu juu kwa juu, kama nimekidedicate hiki kitabu kwa wazazi wangu, babangu Mzee Chahali na mama yangu Mrs. Chahali. Pia ni kitabu hiki ni kwa ajili ya kila afisa usalama wa taifa aliyopo kazini na wa zamani. Na nimesema nimejipa jukumu la kuandika masuala mbalimbali ambayo kwa sababu moja au nyingine hamuwezi kuyaandika. Kwa hiyo hiki kitabu pia licha ya kwamba ni changamoto kwa kuna maafisa usalama wazuri, sio kwa sababu kuna kitengo kimejaa mataga maana yake kwamba watu wazuri hawapo, hapana. Kuna watu ambao hawapo na wafahamu ambao wanajitahidi, lakini nao ni wababaishaji kwa sababu light wangekuwa wanajua majukumu yao, basi wangeweza pengine kufanya zaidi ya kuthamini tu hizo posho wanazopewa, mshahara mnono unaopewa, wangeweza kuchukua jitihada kwamba jamani, no, huu sio mwelekeo mzuri wa nani. Kwa hiyo hao ni watu ambao ni wasaliti vile vile kama mataga, japo wanaweza kuwa ni professionals, labda ni wazalendo, lakini wamekuwa ni watu ambao hawachukui hatua stahili. Lakini hata hivyo kitabu hiki kiliwalenga wao ili kiwe na manufaa. Na pia nimeandika hapa kuhusu mie mwandishi, na pia nimetoa shukrani kwa watu mbalimbali walionisaidia. Kwa hiyo kitabu hiki nilikichapisha Februari 2016. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye utangulizi. So tuanze na utangulizi. Kwa hiyo katika utangulizi nasema kuna ukweli mmoja usiofichika wala kupingika kwamba watu wengi wanapenda kazi ya ushushushu, yani uafisa usalama wa taifa. Hii sio kwa Tanzania pekee bali sehemu nyingi duniani. Ukiingia mtandaoni utakutana na watu wengi wanaozungumzia taaluma ya intelijensia au na wahusika katika hali ya kutamani kuifahamu taaluma hiyo nyeti au kuwa mhusika. Hata hivyo, pamoja na kiu hiyo kubwa ya ufahamu kuhusu taaluma ya ushushushu, imekuwa vigumu mno kuifahamu kwa undani kwa maelezo sahihi kutoka kwa wahusika. Kanuni na sheria zinawazuia maafisa usalama wa taifa kuzungumzia lolote kuhusu taaluma hiyo. Hali ni ngumu zaidi kwa sehemu kama huko nyumbani Tanzania, ambapo swala la uandishi tu ni tatizo sugu. Kimsingi, kinachokatazwa kisheria na kikanuni kuhusu kuzungumzia ushushushu ni kutoa siri au masuala yanayoweza kuhatarisha usalama wa taifa. Hakuna dhambi wala kosa kuelezea kwa ujumla, kwa mfano ushushushu ni kitu gani au ushushushu ni mtu aina gani. Ukosefu wa machapisho kuhusu taaluma hiyo nyeti kumechangia sana mkanganyiko katika jamii kuhusu ushushushu na mashushushu, huku baadhi wakiamini kwa dhati kabisa kuwa taaluma hiyo inahusika na mambo mabaya tu, kama vile kuua watu wasio na hatia, umumiani, kunyonya damu kama vile kwenye vampires, zile movie za kunyonya damu na hisia potofu kama hizo. Sasa hapa nitoe angalizo, haya si maneno ya kutoka kwenye kitabu. Hapa natoa angalizo kwamba kwa bahati mbaya sasa hivi taswira ya idara ya usalama wa taifa imekuwa mbaya zaidi kutokana na ukweli kwamba wamekuwa wakihusishwa na watu wasiojulikana, wamekuwa wakifanya kazi binafsi za kina Bashite. Kwa hiyo hizi dhana potofu kwa bahati mbaya au pengine kwa makusudi zimezidi kujengeka na kuimarika kwamba sifa ya idara ya usalama wa taifa ya huko nyuma ambayo ndio naiongelea katika kitabu hiki imekuwa tofauti sana na mazingira yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo naendelea kuandika hapa. Kwa hiyo kitabu hiki bila kukiuka kanuni au na sheria za usiri zinazotawala taaluma hiyo, kinajaribu kufungua ukurasa mpya angalau kwa huko nyumbani, kutoa picha ya jumla kuhusu taaluma hiyo muhimu mno kwa usalama na ustawi wa taifa letu, sambamba na kueleza kwa undani mchango muhimu wa mashushushu kwa usalama wa taifa letu, ikiwa pamoja na kubainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili na kutoa mapendekezo ya kuzikabili. Kwa nchi za wenzetu, mashushushu wastaafu wamekuwa vyanzo vikuu vya uelewa kuhusu fani hiyo nyeti, ambapo wamekuwa wakiandika vitabu mbalimbali, ilhali wengine wakishirikiana na sekta ya filamu katika utengenezaji wa filamu zinazohusu ushushushu. Kwa bahati mbaya au pengine kwa makusudi tu, kwetu ile tu kuzungumzia jambo lolote linalohusu ushushushu ni kitu adimu mno. Kasumba hiyo imewaathiri hata wanataaluma ambao hawajawahi kujihusisha kufanya tafiti au kuandika machapisho ya kitaaluma kuhusu fani hiyo. Uhaba wa references, yani marejeo, unatoa kisingizio kizuri kwa wasomi wetu kupuuzia mada hiyo muhimu. Hapa nitoe angalizo kidogo kwa kusema kwamba Moja ya vitu ambavyo ukiangalia kwa mfano filamu, baadhi ya filamu za Marekani, wa Marekani wanapotengeneza filamu hizo Hollywood movies za mambo ya ushushushu, spy movies, huwa wanapata msaada aidha kutoka kwa mashirika kama CIA au FBI au wastaafu, wanakuwa na mchango fulani katika kutoa ushauri, labda scene hii inaendana na mambo yanayofanyika katika ushushushu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikahitimisha katika utangulizi kusema kitabu hiki ni matokeo ya mlolongo series wa makala kuhusu taaluma hiyo adimu ambayo niliufanya katika blog yangu ya Kulikoni Ughaibuni, lakini sikuweza kuukamilisha. Kwa hiyo nilikuwa kuna blog yangu inaitwa Kulikoni Ughaibuni chahali.com, ndio nilikuwa nimeandika kuhusu hiyo series, yani mfululizo wa makala kuhusu masuala ya ushushushu. Watu wakawa wameipenda sana, nikaona kwa nini nisiandike kitabu. Kwa hiyo ndio hamasa sasa ilionifanya kuandika kitabu hiki. Hata hivyo ni vema nikatoa tahadhari mapema kwamba nitakachokiandika ni kile tu kinachoruhusiwa kuandikwa hadharani. Kimsingi taaluma ya ushushushu inatawaliwa na usiri na mengi yanayohusiana na taaluma hiyo yanabaki kuwa siri. Hata hivyo kuna maelezo ambayo yapo wazi, japo inahitaji uelewa wa aina fulani kuchora mstari kati ya kipi ni siri na kipi ni ruksa kuwa hadharani. Kwa hiyo huu ni utangulizi na wa hiki kitabu, na pia kama nilivyoeleza mie, pamoja na kwamba nimekuwa nje ya hiyo taaluma kwa maana ya kuwa kwenye ajira, nilikuwa mtumishi wa idara ya usalama wa taifa huko nyuma, lakini kwa sababu moja au nyingine ndio uhusiano kati ya mie na mwajiri wangu kwa mbovu. So hata hivyo ninaendelea kuzingatia kanuni, kama vile mwalimu anakuwa na kanuni fulani ambazo kama anazifuata, ni kama vile yani tuseme mtumishi wa dini, like tuseme labda padri au shehe, hata asipokuwa msikitini akiwa mtaani anatakiwa kuzingatia kanuni fulani. Kwa hiyo mie mwenyewe ninakuwa kama najilimit katika kuna baadhi ya vitu siwezi nikaongelea, sio kwa sababu labda kitengo atakasirika, kwa sababu I won't care anyway, lakini nafanya kwa sababu ya kimaadili. Unajua maadili hayahitaji uwe sehemu fulani anapokubana. Basi mie naomba niishie hapa kwa kuwashukuru kusikiliza huu utangulizi niliowasomea. Tutaendelea na hatua ya pili katika makala ijayo, ambapo tutaangalia sura hii ya kwanza ambayo inazungumzia sura ya kwanza inazungumzia afisa usalama wa taifa, yaani uafisa usalama wa taifa, ushushushu ni kitu gani. Kwa hiyo basi niwaage na kuwatakia siku njema. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.